So dakta, hujambo mwanaspoti, karibu sana. Mimi ni at I Lemoka. Zaidi ya wanariadha 500 kutoka mataifa 15 watashiriki makala ya mwaka huu ya mbio za nyikani za Sirikwa Classic zitakazoandaliwa kesho huko Eldoret. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa mashindano hayo Barnaba Korir, maandalizi yote yamekamilika na wanariadha wa kigeni tayari wamewasili humu nchini na kuanza mazoezi yao kabla ya mashindano hayo. Mbio za kwanza zitakuwa za kilomita 6 na 8 kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20, kisha wanariadha mashuhuri washiriki mbio za kilomita 10. Mashindano hayo pia yanatumiwa na shirikisho la riadha humu nchini kuteua kikosi ambacho kitashiriki kikosi kitakachoshiriki mashindano ya mbio za nyikani barani Afrika.
We had put some water charms and also mud and water to make it more difficult. But then eventually the athletes sent their comments and indicated that it is a bit dangerous for their competition. They might get injured. So this year we decided to remove that area to make it smooth. There are other obstacles that has already been put. We have small hills which was made, artificial hills to make it a bit tougher. But in general, the course is flat and fast and also secure for the protection of the athletes.
They will expose their talent to the world of competition. I'm happy for them also. And also me, it helps me a lot to focus and to know where to catch as I prepare for the forthcoming national and the forthcoming cross country, world cross country.